Aliingilia hapa katikati anaweza akapata makazi. Nianze kwa kusema lile ambalo sitalizungumzia. Sitazungumzia Dira ya Taifa ya Maendeleo kama ilivyoandikwa kwenye ratiba. Sitazungumzia hiyo. Huu ni mchakato unaosimamiwa na serikali na sisi kama CPT tumealikwa kama washiriki, na kwa hiyo sitaelezea hiyo. Lakini tumetoa kitabu cha mchango wa CPT kwa Dira ya Maendeleo 2050. Niseme tu, wala sitatoa muhtasari wa hicho kitabu. Kilionyeshwa jana kwenye kikao chetu cha CPT na kuna nakala ziko nje kule, tunaweza kujisomea. Kwa hiyo sitajaribu kuelezea muhtasari wake. Sasa kama sitafanya hivyo vitu, nitafanya nini? Kuna vitu vinne nataka kuvizungumzia. Kwanza ni kwa nini tuliweka nguvu kubwa kama CPT katika mchakato huu unaoendelea wa serikali kwa maandalizi ya dira mpya 2050. La pili ni misingi gani iliyotuongoza katika kutoa mchango wetu. Tatu, katika changamoto ambazo tunaainisha kwenye kitabu ni mawazo makuu mangapi au mawazo gani makuu yanajitokeza katika changamoto ambazo tumeainisha. Na nne, katika mapendekezo ambayo tunatoa, je, kuna mawazo makuu gani katika mchango wetu? Kwa hiyo hayo ndio mambo manne ambayo nataka niyazungumzie tena kwa haraka haraka. Nakusudia kutumia kama dakika 10, zikizidi hapo sijui kama kuna mwenye kengele, lakini hata kama mna kengele nafikiri mnaweza kutoa ishara tu kwamba nimalize, nikamilishe. Sasa kwa nini, kabla ya kwenda kwa nini tuliweka nguvu kubwa katika mchakato huu wa maandalizi ya Dira 2050, niwape background kidogo kuhusu zoezi hili la maandalizi ya Dira 2050. CPT tulikaribishwa, baadhi ya wajumbe wa CPT walikaribishwa katika kongamano la wanamipango lililofanyika mwezi Disemba mwaka jana 2022, na mmoja wao aliombwa atoe mada kuhusu maono kuhusu dira hii mpya, na iliandaliwa mada. Ilipowasilishwa ile mada, baadhi ya washiriki wa lile kongamano wakamwendea mwasilishaji wa mada na kumwomba kama tunaweza kuiwasilisha kama kitabu ili tutoe mchango timilifu zaidi, kamilifu zaidi. Na kwa hiyo wazo hilo likapelekwa katika kamati ya ushauri ya CPT, wazo hilo likakubalika, na kwa hiyo mchakato wa maandalizi wa mchango wa CPT kwa dira ya 2050 ukaanza. Sasa ni kwa nini tuliweka nguvu kubwa hadi kuandika kitabu? Zoezi hili kwa CPT tunaliona kwamba lina umuhimu wa kipekee almost kama ilivyo mchakato wa maandalizi ya katiba mpya. Asubuhi leo tulisikia kwenye mahubiri swali la msingi, je, kweli sauti ya kinabii inajitokeza katika mipango yetu, katika sera zetu za maendeleo? Na niseme kwa kweli, somehow ile sauti ya kinabii imepotea. Hata ile miongozo ya waasisi wetu ya uhaki, usawa, utengamano ili kuleta utaifa, nayo misingi ile imetetereka.
Tukiangalia upande wa vyama vya siasa, hatupati imani kwamba vyama vya siasa vinaweza kuturudisha katika ile misingi yetu ya awali. Tukiangalia dini, dini nazo ziko nyingi, kuna maoni tofauti, na kwa hiyo hatuoni utengamano ule au dini zikitusaidia kutuleta katika mshikamano ule wa kitaifa ambao waasisi wetu walituasa tuwe nao. Lakini tunaamini kwamba dira ikitekelezwa vizuri, ikiandaliwa vizuri, inaweza ikaturudisha kwenye misingi yetu ya utaifa, misingi ya waasisi wetu wa awali. Tatizo kidogo ambalo linajitokeza ni kwamba zoezi hili lilivyoanza likazinduliwa mwezi wa 4 na serikali kupitia kwa makamu wa rais na rais mwezi wa 9, wakati akifungua mkutano wa vyama vya siasa na wadau wa demokrasia, alisisitizia kuhusu kuendeleza mchakato huu, lakini hatuoni mchakato huu ukiendelea. Kwa hiyo, lakini hii haitukatishi tamaa kama CPT, tutaendelea kutoa mchango wetu na kuelezea mawazo ambayo tunaamini kwamba yatarudisha taifa katika misingi yake ya awali, ile ya haki, usawa, utengamano wa kitaifa. Sasa kanuni gani zilituongoza katika maandalizi ya mchango wetu? Kanuni hizi si nyingine, ni kanuni ambazo ziko katika mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Katika mafundisho ya kanisa kuhusu jamii kuna kanuni msingi au kanuni mama tano, na ambazo ndio zinaongoza utume wetu na hasa mchango wetu katika dira hii ya maendeleo 2050. Kanuni ya kwanza ni ile ya common good, maslahi ya wote. Sera, mipango, juhudi zetu za maendeleo zilenge kuleta maslahi ya wote. Ni kanuni msingi ambayo iko katika mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kanuni ya pili ni hii ya utu wa kila mtu, kuheshimu utu wa kila mtu. Kila mtu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu na ana haki sawa mbele ya Mungu, na kwa hiyo ni lazima tujitahidi kuheshimu na kulinda utu wa kila mtu. Ndio kanuni ya pili ambayo ilituongoza katika maandalizi ya mchango huu. Kanuni ya tatu ni kanuni ya auli au subsidiarity, ambayo kanuni hii inasema uongozi ngazi za juu ujitahidi kusaidia uongozi wa ngazi za chini, ngazi ya chini yake, ili iweze kutekeleza ipasavyo majukumu ambayo ngazi ya chini ina uwezo mkubwa zaidi wa kuyatekeleza. Kwa maana hiyo, serikali kuu iwezeshe serikali za mitaa ziweze kutekeleza majukumu yake inavyopaswa. Serikali za mitaa kuanzia halmashauri kwenda kwenye kata kwenda kwenye vijiji ziwezeshe taasisi zile zinazo operate katika grassroots, ikiwa ni pamoja na familia, kuweza kutekeleza majukumu yake inavyopaswa. Kwa hiyo hiyo ndo kanuni ya tatu iliyotuongoza katika maandalizi ya mchakato huu. Kanuni ya nne ni ya mshikamano, solidarity, kwamba wote tuko katika njia moja, wote inabidi tushirikiane katika safari hii yetu hapa duniani. Na hii ni agizo la Mwenyezi Mungu kwamba tushikamane ili Twende pamoja, na ndio wazo la sinodi. Kanuni ya tano iliyotuongoza ni hii ya kulinda tunu ya uumbaji, kulinda mazingira, kulinda nyumba yetu ya pamoja ambayo inatokana na barua ya kichungaji ya Papa Francis ya Laudato Si. Sasa hizo ndio kanuni kuu ambazo zilituongoza katika kutoa mchango wetu huu kwa dira ya maendeleo 2050. Sasa nieleze kwa kifupi tu mawazo makuu ambayo yanajitokeza kwenye changamoto ambazo tumeziainisha kwenye kitabu. Kitabu kimeainisha changamoto zaidi ya 9, na mawazo makuu ambayo yanajitokeza kwenye changamoto hizi kama tulivyoziainisha, kwanza ni ongezeko kubwa la tofauti za kipato katika jamii. Tunaona kwamba ongezeko hili linaweza baadaye likabomoa utengamano katika jamii, na kwa hiyo tunasisitizia kwamba jambo hili linahitaji kuangaliwa. La pili ni hili la kujenga misingi ya uchumi wa viwanda. Tumekuwa tukielezea kwamba sasa tuko katika Tanzania ya viwanda na mkazo mkubwa au msisitizo ni katika viwanda, lakini bado tumeshindwa kuweka au kujenga misingi imara ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inabidi tuiangalie katika dira mpya ya 2050. Wazo lingine katika changamoto tulizoainisha ni hali ya utegemezi. Utegemezi wa misaada nje, utegemezi wa rasilimali kutoka nje. Tukiangalia ndani tunaona kuna rasilimali za kutosha, lakini bado hatujajenga uwezo wa kutumia rasilimali zetu za ndani ili kujiletea maendeleo, na hali ya utegemezi inatutoa katika kujenga uwezo wa kutumia rasilimali zetu za ndani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inabidi tuiangalie katika dira mpya, katika mchakato huu mpya wa dira ya 2050. Wazo lingine ni hili la kujenga uwezo katika ngazi za chini. Tumekuwa tukiimba hasa siku za nyuma kidogo bottom up planning, kupanga mipango kuanzia chini kwenda juu, lakini ukweli mazoea yametupelekea kuendelea na mfumo huu wa kupanga kuanzia juu, na sisi kama CPT tunaamini kwamba kwa kweli utaratibu huu au mfumo huu hauwezi kutupelekea maisha bora kwa kila Mtanzania au kujenga uwezo unaohitajika ili tuweze kuwa na mipango inayoanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inabidi tuiangalie ni namna gani tunaweza kuondokana na huu mfumo wa sasa hivi na utaratibu wa kupanga tu kutoka juu, tukaanza tukatekeleza utaratibu ambao kinadharia tunausema lakini hautekelezwi wa kuanzia chini kwenda juu. Na changamoto nyingine au wazo jingine ambalo linajitokeza katika mchango wetu ni hili la utendaji wa taasisi za haki na kusimamia sheria. Taasisi zipo, sera nafikiri zipo nzuri. Tatizo ni utendaji wa taasisi hizi. Utendaji kwa kweli hautuhakikishii kwamba tunalinda haki ya kila mtu, wala hautuhakikishii kwamba tunalinda misingi ya utawala bora na wa sheria. Na kwa hiyo pamoja na kwamba tumezungumzia changamoto nyingi kidogo pale, lakini mawazo makuu ambayo yanajitokeza kwenye changamoto tulizoainisha ndio hayo ambayo nimewaelezea kwa kifupi. Sasa tuna mapendekezo gani au tuna Kuna mawazo gani yanajitokeza katika mapendekezo? Katika kitabu tumetoa mapendekezo ya jumla na mapendekezo mahususi. Katika mapendekezo mahususi tuna mapendekezo kama 8 ya vipaumbele kwa ajili ya dira mpya ya 2020. Lakini sitayazungumzia yale, naomba nizungumzie tu mawazo ambayo yanajitokeza katika mapendekezo ambayo tumeyatoa. Pendekezo kubwa, of course hatuwezi kuepuka uchumi, lakini tunataka tusijisifie tu kwamba uchumi umekuwa kwa kasi ya 7% au tumethibiti mfumuko wa bei na kurudisha inflation katika 4 to 5%. Tusijisifie katika hayo, tujisifie katika kuona, je, tumeweza kujenga uchumi mpana, uchumi ambao unakuwa katika maeneo ambayo kuna watu wengi maskini, hasa wakulima wadogo, biashara ndogo ndogo katika sekta isiyo rasmi. Je, uchumi unakuwa kule? Kwa hiyo tumependekeza, tuna mapendekezo ambayo tumetoa kule kuhusu namna ya kuweza kufanya uchumi wetu ukawa mpana, ukashirikisha watu wengi zaidi na ukaleta manufaa makubwa zaidi kwa watu wengi, badala ya sasa hivi ya uchumi kukua, lakini watu wanaendelea kulalamika kwamba hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Wazo la pili ambalo linajitokeza katika mapendekezo yetu ni hili la ugatuzi wa madaraka kwenda ngazi za chini. Kama nilivyosema, tunaamini kwamba ngazi za chini ziko katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya maamuzi na kusimamia miradi ambayo itakuwa na tija zaidi kwa wananchi. Lakini bado madaraka yamehodhiwa katika ngazi ya taifa, na kwa hiyo hatujaweza kugatua madaraka kwenda ngazi za chini na kuwezesha taasisi na vyombo katika ngazi za chini kutekeleza majukumu yake kama inavyopaswa. Kwa hiyo tuna mapendekezo ambayo tumeainisha pale ya kugatua madaraka kutoka ngazi ya kitaifa kwenda katika ngazi za chini, ngazi za halmashauri na chini zaidi. Wazo lingine ambalo linajitokeza katika mapendekezo yetu ni hili la kulinda uadilifu wa uumbaji na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na tumetoa mapendekezo pale ili hatimaye nyumba yetu hii ya kudumu iweze kuwa himilivu na iweze kuleta manufaa sio tu kwa kizazi kijacho, kwa kizazi hiki, bali pia kwa vizazi vijavyo. Na wazo lingine ambalo linajitokeza kwenye mapendekezo yetu ni hili la utawala wa sheria na kutafuta namna ya kuimarisha taasisi zetu za haki, taasisi zetu za utawala ili ziweze kuongeza ufanisi katika utendaji, na tumeainisha mapendekezo pale ambayo watu wanaweza kupitia na kutoa maoni yao vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio mchango wetu ambao tumeutoa kwa ajili ya zoezi hili linaloendelea la serikali la maandalizi ya dira mpya ya 2050. Tunaamini hii ni njia mojawapo ya kutimiza wajibu wetu au wajibu wa utume wetu kama CPT ili kwa kuchangia maendeleo ya jamii, na tunaona kwamba zoezi hili la dira lina fursa ya kipekee ya kuturudisha katika misingi yetu ya awali ambayo itatuhakikishia kwamba tunaweza kuleta kuongeza ubora katika ustawi wa jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mr. Pascal Assey, naomba tumuongezee tena makofi. Kuna mtu anajiuliza mbona kama siasa siasa, mbona kama dini dini? Naomba usikilize mpaka mwisho, alafu baadaye utajua nini tunazungumza hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Usipange kuondoka, subiri mpaka mwisho alafu kitaeleweka. Baada ya kupokea Maelezo hayo kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 kutoka kwa Dr. Pascal Sey. Sasa niwaombe wale ambao wameandaliwa kutoka huduma mbalimbali, wawakilishi kutoka huduma mbalimbali ambazo CPT tunazifanya. Nitataja huduma moja baada ya nyingine, tutaweza kusikia kila huduma ni nini wanakifanya, na baadaye kama kuna mtu atakuwa na shida hiyo kuhusu hizo huduma ambazo zinatolewa, basi ataweza kuonana na wahusika aweze kupata appointment au maelezo zaidi. Kwa kwanza niombe mwakilishi kutoka huduma ya afya Dr. Gertrude uweze kufika kwa dakika 5. Kila mwakilishi dakika 5, zisizidi hapo, utaweza kutueleza kuhusu huduma hiyo na baadaye tutaweza kumkaribisha mwingine. Karibu Dokta.
Asante sana. CPT, Mungu kwanza. Asanteni sana wote. Naomba niwatambulishe kwamba nimesimama hapa kuwakilisha wanataaluma upande wa afya, ambapo tunajumuisha madaktari, wauguzi pamoja na wanaopima katika maabara zetu. Katika kutimiza wajibu wetu kama wana CPT kwa kuisaidia jamii, tuliamua kujikita katika kutoa elimu mbalimbali za afya na inapowezekana kuwapima watu. Huduma hii tulianza katika maparokia, ambapo tulifanikisha parokia mbili za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo tulizifanya katika sherehe zetu za somo wa parokia, na tulitoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya ya mwanadamu, ikiwepo lishe, mazoezi na namna ya kuishi ili uwe na afya bora. Na pia tulipima shinikizo la juu la damu pamoja na sukari pamoja na uzito na urefu, tukilinganisha kila mtu uzito ambao anatakiwa kuwa nao. Tuligundua kwamba watu wengi wanatembea na kilo nyingi sana ambazo zinawaletea matatizo baadaye. Kwa hiyo tuliwapa elimu ya lishe na namna ya kupunguza uzito. Na pia tuligundua kwamba watu wengi wanaishi na shinikizo la damu na kisukari tena la hali ya juu bila kujitambua. Kwa hiyo pia tuliwapa elimu, tuliwapa maelekezo namna ya kupata matibabu na namna ya kujizuia pia. Pia tuliweza kufanya screening au kuangalia wakina mama kwa kansa ya matiti. Nao pia tuliwapa maelekezo waliokuwa na matatizo. Tunamshukuru Mungu kwamba katika parokia hizi mbili tulijifunza mengi. Kwa hiyo sisi wana CPT kwa ujumla na katika kundi la afya tuna malengo ya kuendeleza hii huduma katika maparokia yote na katika sehemu yoyote ambapo itawezekana. Kwa hiyo kwa leo tuna banda letu pale nje, tutakupima uzito na urefu, tutaangalia je, unastahili kuwa na huo uzito kwa urefu wako? Tutakupa elimu. Tutakupima sukari, tutakupima pressure, na kila mtu kwa namna yake atapata elimu kuendana na hali ambayo anayo. Kwa hiyo ninawaalika wote tushirikiane kwa pamoja, lakini pia ninawashauri kuwa na mazoea ya kupima afya mara kwa mara. Tusisubiri matatizo. Na sisi wana CPT tuwe chumvi na mwanga katika kuwaelekeza wale ambao hawana ufahamu bado. Kama tunavyosikia katika neno la Mungu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa hayo nani atoe? Sisi wana CPT ambao Mungu ametujalia kuwa na hii taaluma ambayo ni zawadi. Basi tuendelee kuitumia zawadi hii katika kuisaidia jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika banda letu pale nje.
Asante sana Dokta, tumpe tena makofi tafadhali.
Na wakati anaondoka, nikaribishe mwakilishi kutoka huduma ya sheria Mr. Thomas Brash, na akimaliza hapo Mama Mariam, naomba ujiandae, na mwisho atakuja Mzee Mlolwa. Kwa sasa karibu Mr. Brash kwa ajili ya kutupitisha kwenye huduma ya sheria.
Tumsifu Yesu Kristo. CPT, Mungu kwanza. Asante. Kama ambavyo Dr. Gertrude ametangulia kusema, ndani ya CPT pia tuna huduma ya sheria. Na huduma ya sheria kama ambavyo tunatambua ni huduma ambayo ni adimu kwa watu walio wengi, ni huduma ambayo ina gharama kubwa sana kwa watu wanaoona wanasheria katika njia mahususi hasa za kiofisi na za kutaka ushauri. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna haja ya sisi ndani ya CPT kuanzisha huduma hiyo kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawawezi kupata au kugharimia huduma zao. Na kwa kuanzia tulianza na huduma ya kutoa msaada wa sheria, ushauri, na pale inapolazimu basi kuweza kupata wanasheria wanaoweza kuwakilisha au watu mahakamani kutokana na uhitaji. Huduma hii imekuwepo kwa miaka mingi, inakaribia miaka 20, na tunaendelea kuhudumia watu mbalimbali. Ni huduma ambayo imeonyesha kuwa na uhitaji mkubwa sana, kwa sababu kwa bahati nzuri ni huduma ambayo imetangazwa kupitia vyombo vya habari, hasa redio, na hivyo imepokelewa kwa watu wa nchi nzima. Tunashukuru wanasheria ambao wamekuwa tayari kutoa huduma hii for free, lakini tunashukuru pia wanasheria walioko mikoani ambao pia wanapokea maombi yetu na kuwapokea wale wanaotaka huduma hiyo kwa njia ya simu kutoka mikoani. Lakini kwa kadri tulivyoendelea, imefika hatua tukaona kwamba sio tu kuingia katika kutoa msaada wa sheria, bali pia tunatakiwa kutoa elimu juu ya mambo ya sheria. Kwa kutumia Redio Tumaini tumeweza kuwafikia watu wengi katika maeneo yote ambayo Redio Tumaini inafika. Lakini tunashukuru baadhi ya redio pia zimekuwa zikichukua vipindi vya Redio Tumaini na kupeleka katika maeneo ya vituo vya redio zao. Kwa hivyo tunapokea mawasiliano mengi sana, watu wakitaka kujua, kupokea elimu, lakini wengine wakitaka kutatuliwa matatizo yao. Sambamba na hilo, katika ngazi ya taifa na jimbo kuu la Dar es Salaam tumeweza kukusanya kundi kubwa la wanasheria ambao sasa wanaanza kupitia sheria mbalimbali za nchi yetu, lakini pia na kupitia machapisho ili kuweza kutoa mchango wao kwa ajili ya kuweza kusaidia hayo machapisho yetu yaweze kuwafikia watu wengi, lakini yakiwa na taarifa zilizo sahihi. Mtakumbuka kwamba tuna vitabu vingine ambavyo tumeandika muda mrefu, vingine vimeshapitwa na wakati kutokana na mabadiliko ya sheria, lakini pengine na mabadiliko ya kisera, na hivyo vitabu hivyo tunavifanyia mapitio, na baada ya hapo tutakuja kutoa matoleo mengine yanayoendana na uhitaji wa wakati. Katika upande wa sheria kuna mambo mengi ambayo tunayaona ni changamoto, na haya pengine tunaomba kila mmoja jaribu kuwashirikisha wanajamii yaweze kutatuliwa kwa njia moja ama nyingine. Tuna tatizo la mirathi. Tuna tatizo la mirathi. Hili ni tatizo kubwa sana. Hili ni tatizo ambalo wanafamilia wamepoteza mali nyingi, lakini pia na watu wana mali nyingi hawashirikishi vizuri familia zao.
Baba, mama anafariki, lakini watoto hawana taarifa sahihi za mali alizoacha. Watoto nje wale wanaofahamika katika familia zao, basi kuna matatizo mengi sana. Tunaomba tuwasaidie sana watu kuweza kuweka taarifa zao, lakini zaidi waandike wosia. Tuna migogoro isiyokuwa ya lazima ya mipaka ya ardhi, lakini pia na kuvamiwa kwa ardhi. Matatizo haya ni ya kijamii zaidi kwa sababu ya kuwepo na udanganyifu katika jamii zetu, lakini pia na kutokuwepo na taarifa sahihi za usimamizi na utawala wa ardhi. Na hivyo unakuta kwamba eneo hili liko mtambuka na linahusiana na watu wa mipango miji, lakini pia na watu wanaosimamia ugawaji wa ardhi na wanatengeneza migogoro mikubwa. Kwa hiyo mnaona kwamba nalo ni tatizo. Lakini tatizo ambalo linaibuka sasa hivi ni tatizo la ndoa. Ndoa nyingi hazidumu, na hivyo tunapokea mashauri mengi sana kuhusiana na ndoa, na tunaona kwamba kuna haja kubwa sana ya uwepo wa matayarisho mahususi ya wanandoa kabla hawajaanza ndoa, wajiandae vizuri. Vijana, jinsi ya kuchagua mchumba ambaye atakuwa mwaminifu siku zote ni jambo la muhimu sana. Angalau msomane vizuri kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili ndoa ziweze kudumu na mtupunguzie mzigo sisi wanasheria wa kuwatetea mahakamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba tuna mambo mengi sana tunayoshughulikia katika CPT, lakini jamii ikiadilika, basi kuna mambo mengi sana tunaweza kuyapunguza. Lakini tunagundua pia tunapata shida sana za sheria kwa sababu ya kutokuwepo na utawala bora na kutoruhusu utawala wa sheria kufanya kazi. Tunashughulika sana na vyombo vinavyohusiana na kutunga sheria, lakini pia na vya usimamizi wa sheria. Panakosekana usimamizi mzuri wa utawala wa sheria, na hivyo tunakosa kuweza kuendeleza vizuri taasisi zetu, na hivyo kutengeneza migogoro mingi katika sheria. Tunawakaribisheni sana wanasheria wengi sana, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, na tukubaliane kwamba kwa kuwekeza tu kupenda hela hatuwezi kuwasaidia wananchi wetu. Basi tutenge muda kidogo ili kuweza kusaidia hasa wale wasiokuwa na uwezo. Tukumbushane mababa, tunaomba muwakumbushe waumini kwamba fungu la kumi sio tu katika pato la mfukoni, lakini pia ni fungu la kumi katika taaluma zetu. Tutenge kidogo sehemu ya taaluma yetu, nayo ni zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni sana CPT.
Asante, makofi. Hapo vijana wameelewa vizuri, naona wamecheka kweli. Haya, tutalifanyia kazi. Baada ya hapo ni muombe Mama Mariam Kesi kwa ajili ya huduma ya ushauri na saa. Studio, naomba waendelee kutupa burudani. Tusilale, tusilale, tuendelee kusikiliza, mambo ni mazuri. Na baada ya Mama Mariam atafuata Mzee Mlolwa kwa ajili ya huduma ya uchumi.
CPT, Mungu kwanza. Kabla sijaanza, naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba katika kanisa letu kuna jitihada za kusaidia watu kupitia Upendo SACCOS. Hawa ni wadau pia wa CPT katika mahangaiko ya kusaidia watu wa kawaida kuinua kipato chao na kuinua hali ya maisha yao. Naomba kwa nafasi hii mwakilishi wa Upendo SACCOS asimame. Ni dada yule pale, yupo pia kwa ajili yetu. Kwa hiyo baadaye kidogo, wakati wa mapumziko, mtampata hapo nje, atawapa maelezo zaidi na pengine idadi ya kutosha hapa tulimo humu ndani tutaweza kujiunga na Upendo SACCOS siku mbili tatu zinazokuja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi niko hapa Kwa niaba ya kikundi cha wana CPT, wataalamu wa saikolojia, social workers. Kikundi hiki cha wana CPT wataalamu wa saikolojia wameanza huduma ya ushauri nasaha kwa matatizo ya kijamii. Kikundi hiki ambacho kimeanza utume huu siku chache tu, miaka michache iliyopita, kimeweza kukutana na wahitaji mbalimbali. Lakini tunatambua sana kwamba sisi CPT hatuna uwezo wa kuwafikia wahitaji moja kwa moja. Kwa hivyo tunafuata muundo wetu wa kanisa. Baba Mkurugenzi, Baba Kasembo, tunashirikiana na maparoko na baba yetu Baba Kasembo kuweza kutuunganisha na wahitaji. Kwa maana nyingine, tunatambua sisi waumini wa Kristo, hata waumini wa madhehebu mengine, mara nyingi changamoto zetu zinazotuumiza ndani tunazipeleka wapi? Kwa viongozi wa kiroho. Kwa hivyo viongozi wa kiroho wana uwezo mkubwa wa kutoa ushauri nasaha kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini hapa na pale unakuta paroko anahitaji kidogo hawa watu wakutane na wataalamu wa CPT wana saikolojia. Kwa hiyo paroko anatuunganisha na watu hawa ambao ameanza kwanza mazungumzo nao, alafu kupitia CPT kikundi cha wanasaikolojia tunakutana nao kwa mashauri zaidi. Tunawashukuru sana mababa paroko kutoka parokia ya Tandale, parokia ya Manzese na parokia ya Ubungo Msewe. Wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana na tumeanza huduma hiyo katika parokia zao, na wanatupatia wahitaji na tunakutana nao kadiri ya mahitaji yale yanayoletwa kupitia kwetu kupitia kwa mababa hao. Hadi sasa matatizo ambayo tumeyashughulikia ni matatizo ya madawa ya kulevya, madawa ya kila aina. Kwa hiyo tumekutana na watu ambao ni addicted, tumekutana na watu ambao ndio kwanza wanaingia ingia kwenye hali hizo, na tumewasaidia. Wengine tumefanikiwa, wengine tumeshindwa, na hatujashindwa kwa sababu tunaendelea kuwaombea. Na kitu cha kwanza tunajumuika nao katika maombi. Ikumbukwe pia huduma hii tunapokea watu kutoka madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, kwa sababu parokiani ni kimbilio la kila mtu. Maparoko hamwezi kuamini, wanafikiwa na watu wa kila namna, si kila wakati ni Wakristo wa Katoliki tu. Vile vile tumeshughulikia matatizo ya ulevi wa kupindukia, na matatizo ya ulevi kumbe ni magumu sana sana sana. Kutoka katika ulevi ni kazi kubwa, na ndio maana hapo nje katika machapisho yetu tuna chapisho kuhusu njia za kuondokana na ulevi. Tumekutana na watu ambao wana kazi zao nzuri katika taasisi za kuaminika, lakini mkwamo na changamoto hiyo ya ulevi wa pombe. Na vile vile wapo ambao hali si duni, maisha ya kimapato yako vizuri, lakini changamoto hiyo inakuwepo. Kundi lingine ambalo tumekutana nalo ni changamoto za mahusiano ya watu wa jinsia moja. Tumepata wahitaji wanawake kwa wanaume, wasichana kwa wavulana. Tumejaribu kufanya hiyo kazi na tunaendelea nayo, si kazi nyepesi, lakini kwa msaada wa Mungu na kwa njia ya maombi endelevu, wengi wanapata kidogo nafuu na wengine kabisa wanaweza kutoka katika changamoto hiyo. Hayo ndio makundi ambayo tumeyahudumia, na tunamwomba Baba Kasembo atusaidie kuhamasisha mababa paroko wengine kwa jimbo letu la Dar es Salaam, kwa majimbo mengine wameshachukua ujumbe huu, watakwenda kufanyia kazi. Walio na wahitaji ambao wana shida hizo wangependa kuwaona wataalamu, Mhusika amesema, baba, nimekuambia wewe tu, naomba uniombee. Lakini baba wakati mwingine anaona hili tatizo linahitaji utaalamu. Kwa hivyo tunaomba mababa mtusaidie ili tuweze kuwagusa wahitaji wa namna hiyo ambayo kiukweli na katika hali halisi wahitaji wa namna hii au wa matatizo haya tunao wengi. Changamoto wakati wa kutoa huduma hii ni katika swala zima la mahitaji. Unakuta mtu amekuja kwa changamoto hizo nilizoziainisha, lakini ana changamoto pia kubwa sana ya mahitaji msingi. Pengine hana hata nauli ya kutoka pale ofisini kwako baada ya kumhudumia, au pengine hana chakula. Basi tunaangalia pia namna gani tunaweza kuwasaidia, sio tu chakula cha siku hiyo, lakini tunawaongozaje watu wale na kuwasapoti vipi wapate kitu cha kufanya kuwasaidia katika kufanikiwa jitihada wanazozifanya zipate kuzaa matunda za kubadilika. Lakini vile vile katika changamoto hizi nilizoziainisha kuna mahitaji ya kiafya humo humo. Kwa hivyo mara nyingine tunalazimika kuwatuma wahitaji wetu wa huduma ya counseling kwa madaktari, matabibu, hasa kupitia kwa Dar es Salaam Pasada na kupitia kitengo chetu cha wahudumu wa afya wa CPT. Kwa hivyo tunaona kwamba huduma hii ni muhimu sana. Naomba tupunguze kidogo mazungumzo ya chini chini, na wasihi sana tusikilizane. Pamoja na umuhimu wa huduma hii, tunaona basi tusaidiane hata na sisi tuliokuwa hapa, kama tunapata mhitaji kwa jinsi hii, basi tunaomba tuwasiliane, na hata kama ni leo, naomba tuonane tuweze kuchukua mawasiliano na tuweze kuendelea kuwafikia wahitaji wetu. Katika changamoto za matatizo haya niliyoyataja, changamoto hizi ni za kipekee, zinatukumba sisi sote. Na siku moja naomba niwashirikishe, nilimshirikisha paroko mmoja katika wanawake wa huduma kusema, inakuwaje mtu ana kazi nzuri, amesoma, amefika elimu ya juu kabisa, lakini bado anaanguka kwenye hizi changamoto. Padri alinijibu kwamba mama, unachokizungumza pengine ukijui, kwa sababu hata sisi mapadri tumesoma sana saikolojia, tumesoma sana teolojia, lakini kati yetu wapo wanaoanguka katika shida kama hizo. Kwa hivyo naomba tusaidiane, tushirikiane, kwa sababu nguvu ya ubaya iko ndani mwetu na tunatakiwa kwa pamoja, viongozi wa kiroho na sisi CPT, tuweze kushikamana, angalau tuweze kugusa watu wachache na kuwaokoa katika changamoto inayowasibu. Nawashukuru sana kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, asante. Asante sana, naomba tumpigie makofi. Makofi hayatoshi, naona yule jamaa amerudi tena hapa, lakini tutamwamsha. Sasa huduma ya mwisho kwa leo itakuwa ni huduma ya uchumi. Niombe Mzee Mlolwa aweze kutupitisha hapo na baadaye kuweza kuendelea na ratiba ambazo ziko mbele yetu. Karibu baba.
CPT, Mungu kwanza. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea, naomba nitoe shukrani, nadhani itakuwa kwa niaba ya wana CPT wote, kwa Baba Padre aliyetuongozea leo mahubiri ya leo ya misa. Nilikuwa napendekeza hayo mahubiri tuyapate, yanatuongoza sana katika kazi yetu ya CPT. Naomba sana.
Lakini sasa nikirejea kwa mada yangu, kwanza kabisa namshukuru sana ndugu yangu Pascal Ase ambaye ametangulia kuzungumza mambo mengi ambayo tunayafanya sisi. Niko hapa kwa niaba ya ile kamati ya uchumi, ya wachumi wanaosaidia kujaribu kusaidia kuleta mageuzi katika maisha ya Watanzania, kwa sababu sisi kama wachumi jukumu letu ni kutekeleza yale mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuleta haki na usawa, kwa sababu alituumba sisi wote kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kufanya kila kitu kwa usawa, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika. Kwa hiyo tumekuwa tukibuni mapendekezo na kuyawasilisha katika taasisi husika kuhusu jinsi gani tunaweza kuleta maendeleo ya wananchi walio wengi kwa usawa, kwa haki na usawa. Kwa hiyo zoezi lilipokuja hili la baadhi ya mifano ambayo tumekuwa tukifanya ni kuleta ile kupeleka mawazo ya miradi inayoweza kuleta maendeleo ya wananchi kutoka chini. Kwa mfano, kupitia jumuiya ndogo ndogo za kanisa. Tumejitahidi sana kuanzisha miradi huko katika jumuiya ndogo ndogo katika maeneo mbalimbali Tanzania, ziwe kama mashamba darasa kwa maendeleo ya watu walio wengi. Na kwa kupitia sisi kukaribishwa katika hili zoezi linaloendelea sasa la kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, tumeona hapa ni kipengele ambacho ni kizuri sana kwetu kufikisha mawazo yetu. Ndugu zangu, jambo kubwa sana kama nilivyosema kwamba sisi tunatakiwa tunachangia kwa jinsi gani tunaweza kutekeleza ule mpango wa Mwenyezi Mungu wa haki na usawa kwa wananchi wengi. Sasa kiuchumi, maana yake nini? Tafsiri yake nini? Tunapendekeza hata katika huu mpango wa dira ya sasa ambayo inaandaliwa sasa kwamba maendeleo yoyote ya wananchi wengi, kuhakikisha wananchi wengi wanafaidika, lazima yahusishe miradi ambayo idadi kubwa ya wananchi wanahusika. Hapa kwa Tanzania idadi kubwa ya wananchi wanahusika na shughuli zipi? Nawauliza, shughuli zipi? Au sio? Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanahusika na kilimo. Kwa hiyo ili kuleta maendeleo na kuboresha maisha yao tufanye nini? Kwa hiyo tunalenga kwamba ikiwezekana hawa wakulima wa mazao na bidhaa mbalimbali wanazoshughulika nazo, wakulima wa vijijini na watu wanaojishughulisha na mambo mbalimbali ya kiuchumi katika pembezoni mwa majiji na miji, wahusishwe katika mnyororo mrefu wa kuzalisha mazao na bidhaa zao. Mnanielewa? Tukichukulia shati hili kwa mfano, ukiuza pamba, kwa sababu tunazalisha pamba nyingi sana, ukiuza pamba mbegu, mkulima anauza pamba mbegu, Unajua anapata faida gani kwa hili shati mpaka ninapolinunua mimi au unapolinunua wewe? Huyu mkulima anapata 4% tu ya thamani ya hili shati. Sasa tunasema kwamba hapana, tuache hiyo. Mkulima ahusishwe katika mnyororo mrefu zaidi wa mazao na bidhaa wanazozalisha. Kwa mfano, mathalan, badala ya kuuza pamba mbegu, basi angalau auze pamba nyuzi. Hapo atakuwa atapata angalau 10% 15% ya thamani ya zao. Lakini pia anaweza kuhusishwa zaidi kwa kuchakata hata hizo mbegu, yale ile mafuta inayotokana na yeye afaidike pia katika kuuza mashumi. Soko liko kubwa tu. Hapa nina mfano mkubwa huwa nauzungumzia kila siku, mfano wa Singida kule Iramba. Alizeti imeleta transformation sana, kwa sababu wakulima wanahusishwa katika mnyororo mrefu wa mazao. Hilo ni moja. Lakini la pili, miundombinu ya kiuchumi na kisiasa na ya kijamii ifikishwe huko vijijini na katika pembezoni mwa majiji ili kuboresha uzalishaji wa mazao na bidhaa na kutengeneza masoko ya uhakika. Sasa hivi kwa sababu ya mtazamo wetu ni kwamba miundombinu hii ndiyo mishipa ya damu katika kuendesha uchumi, kama ilivyo mishipa ya mwanadamu katika kumfanya awe hai. Lakini la jingine sasa tunasemaje? Ili sasa tutekeleze hii tufanye nini? Pascal ameligusia kwamba tutumie kwa kiwango kikubwa rasilimali za hapa nchini. Ni kweli kabisa. Kwa kweli tunazo rasilimali kubwa nyingi. Ni wataarifu tu hapa ndugu zangu, tangu miaka ya 2010.